Is a living God.
Jesus is a mighty God.
He is a mighty God.
Jesus is a mighty God.
He is a mighty God.
Jesus is a living power.
He is a mighty God.
Jesus is a living power.
He is a mighty God.
Everybody bow before him.
He is a mighty God.
Every creature bow before him.
He is a mighty God.
Everybody bow before him.
He is a mighty God.
Jesus is a mighty God.
He is a mighty
Jesus
Mingi. Tuko na kazi mingi, lakini yote ni nzuri. Na asante kwa wale ambao mmefika. Leo tumekuwa na climate tofauti. Baridi imekuwa nyingi sana. Lakini nashukuru kwa sababu ya ninyi ambao mlifika mapema kwa sababu ya kazi ya Mungu. Nishukuru pia kwa matangazo ambayo imetangazwa. Mimi sitachukua muda mrefu, niko na kazi mara mbili. Nataka nilete neno la Mungu, alafu tuko na meza ya Bwana tumeandaa. Naomba tuendelee kujiandaa kwa ajili ya hiyo. Jambo la kwanza nishukuru kwa sababu ya viongozi ambao tumekuwa nao personal work. Tafadhali kama hatujakufikia, peana jina lako kwa shemasi. Maana kuna nyumba zingine ambazo pengine hatukuzijua ama pengine ulihama. Ni vyema upeane namba kwa shemasi ili tukufikie tuombe pamoja. Nashukuru katika hiyo hali kuna nyumba zingine ambazo hatukuwa tunajua, na wale ambao walitusaidia tukajua hizo nyumba. Nashukuru ndugu Okoba, former secretary, na mama wetu pia jana alituonyesha nyumba zingine, mama wetu former mama director. Hiyo inamaanisha kwamba tuna umoja na pia wanapenda kazi ya Mungu na kanisa yao. Wana class tuko nao, nataka tuwaombee, tuwapee kadi zao, alafu tuwapatie meza ya Bwana ndiposa waingie katika ushirika huu vizuri. On that note ya kutembelea, nimesikia ndugu mmoja akiongea kama pastor, pia niko na concern ya kwamba hakuna mipaka ambazo tumewekea washirika wetu kutembelea washirika. Kama wewe ni mshiriki na umetembelea mshiriki mwenzako, ni vizuri umuhimize neno la Mungu. Kama uko kwa position, muombee na umalize hiyo kazi. Ukishamaliza wacha iko hivyo, usiongeze ingine. Hii ni kanisa letu sisi wote, na sio vyema na sio vizuri tupande mbegu ambayo haitatolewa. Wageni, washirika wote niwatangazie kama pastor wenu ya kwamba tuko na viongozi katika kanisa hili. Viongozi wetu wako wote. Mgeni yoyote akikuja hapa nje, na hii nasema nikiwa katika siko poa. Mgeni yoyote akija, hapana kuja kuniambia. Ambia kiongozi mmoja, huyo kiongozi aniambie. Sababu nimepata changamoto hapa moja, ambapo niliitwa mgeni ako nje, ikabadilishwa tena ati mimi ndio nimeita huyo mgeni. So hiyo maneno kuanzia leo, ukiona mgeni hata akuwe minister, hata akuwe Ruto, tafadhali usikuje kunichukua hapa ndani ni kwamba mgeni ako nje anakuita. Babu inapita katika chaka, lakini ni hali ya uchungaji, tunashukuru. Lakini tupate sasa protocol, ndio sasa mimi nisipate katika mashaka ambayo sio yangu. So hiyo nafikiri imeeleweka vizuri. Naomba kwa neema ya Mungu. Kuna kawimbo mama director alikuwa anapenda kuimba, ni siku kuu, maana ni siku kuu. Former mama director, niongoze katika hiyo kawimbo wakati wageni hawa wanakuja tunapowaombea.
Siku ile ya kumkiri Mwokozi, Sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu, kweli hukesha na kuomba tu, Baba ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu, kweli nadhiri yangu ya mbele nitaiweka daima, hata ije siku ile Baba ya kuonana kwa salama, kweli sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu, kweli hukesha na kuomba tu, Baba ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu, kweli ya kuosha dhambi zangu.
Kabla mama hajapeana mic, nataka wazazi wa hawa wakuje. Tuone kama wanakujanga kanisa ama walikuja tu siku hiyo ya ugali alafu wako. Haya. Ndio hao sasa. Amen. Amen. Unaweza songa kidogo huko na hawa wasonge, wasimame nyuma yenu. Geukeni pande hii. Kwanza niwaambie maneno ndio msalamie. Na nyinyi simameni nyuma yao. Kuna maneno nataka niwafunze ninyi ambao ni wasimamizi. Simama nyuma yao kidogo. Ninyi wasimamizi, sasa hawa hawana mtu anasema aje? Ninyi sasa ndio wazazi wa kiroho wa hawa. Tukitaka kujua tabia ya huyu, tutaangalia yule. Maana yale unatenda yote yataingia ndani yake. Same na wewe, same na wewe. Wazazi, watoto wenu nataka nione wakikua kiroho. Wawe wa maombi, wakuje kanisani. Wasipokuja kanisani, tutajua ninyi pia mkujangi kanisani. Maana udhaifu wenu utawashika. Sasa mko na kazi ngumu sana. Hawa wanafaa sasa mtolee Mungu zaka. Ninyi ndio mtahakikisha wanatoa zaka. Kama hawana, kuanzia leo ninyi ndio mnatoa zaka zao. Kwa sababu ninyi ndio wazazi wao. By the way, mimi sinatoleanga akina Valerie zaka. So ninyi sasa mmezaa. Karo, unasikia hiyo maneno? Bayo, unasikia? Wiki. Na ninyi kuanzia leo sasa ninyi ni Wakristo. Mweke bidii kwa kanisa, mfanye kazi ya Mungu na bidii. Muingie kanisani, nyinyi bado vijana, mtumikie Mungu wakati huu ambao bado mko vijana. Amen. Bwana awabariki sana. Nataka wasalamie alafu niwaombee. Nianze na wazazi.
Washiriki wenzangu, wamama, wazee, ningependa kuwasalimu salamu za upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Salamu za mtoto wangu. Haleluya.
Haleluya.
Huyu ni mtoto wangu wa kwanza tangu niliingia Kambi Muru. Bwana asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni kwa mapenzi ya Mungu 2025 kunipatia mtoto kwa hii madhabahu. Ninajivunia huyu mtoto akiwa first born Kambi Muru. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaomba kwa neema ya Mungu nimtunze, nimwelekeze kwa neno la Mungu vizuri, alishike neno la Mungu. Msichana wangu nitakulipia fungu la 10 miezi 3.
Amen.
Madhabahu Pastor, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Waliokalia madhabahu, washiriki na wazee katika jina la Bwana, hamjambo.
Hatujambo.
Hamjambo tena.
Hatujambo.
Hii ni furaha Tangu nilipofika hapa sijaizaa mtoto, lakini neema ya Mungu aliniwezesha nikaweza kuzaa mtoto Sabrina huyu.
Amina. Amen.
Nitamlinda, nitamtunza, atakaa katika njia za Bwana na nitamlipia fungu la 10 miezi za kwanza 3.
Amen.
Viongozi washiriki chini ya mchungaji Albert Wosena, na wasalimu wote katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu, amekuwa mwaminifu, amenilinda hadi kufikia sana wakati kama huu, nasema ni asante. Kama kuna mtu alipata baraka Kambi Muru iraundi ni mimi. Baraka tele tele. Niko na vijana wawili.
Mapacha.
Mara yangu ya kwanza nilibarikiwa baraka tele tele, na nitasimama nao kwa muda wa miezi 3. Kuanzia hapo nitafuata hiyo mwelekeo. Karani na treasurer mtakabidhi bahasha zao. Nitasimama nao kwa muda wa miezi 3. Kuanzia hapo nitafuata hiyo mwelekeo. Ni hayo tu, mbarikiwe. Wycliffe Madenyi.
Amen. Geukeni pande hii nikaweze kuwaweka wakfu mbele za Bwana. Kanisa, ni vyema tusimame, ni vyema tusimame sisi zote. Mzee, sorry. Akili kuchelize. Bachelize. Sawa.
Bwana yu sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe. Niongoze safarini,
Hiyo kitu tutaenda kuangalia wameiseti vibaya. Inatoa nini? Nini? Inafaa
mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, hayanikute mashaka, sawa sawa na wewe,
Pamoja,
pamoja na wewe, pamoja na wewe, hayanikute mashaka, sawa sawa na wewe.
pamoja, Amen.
Pastor, viongozi na wachungaji wenzangu na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi nina furaha siku ya leo kwa maana nimekufa na Yesu, nikafufuka na Yesu. Namshukuru, amenilinda wiki mzima kuanzia hiyo Jumapili. Maji ilikuwa baridi, lakini nashukuru Mungu sijakuwa mgonjwa kwa sababu ya homa. Mapenzi yake. Ni hayo tu, mbarikiwe. Kwa majina ni Lydia Mwanje Mlama, PAG Original.
Amina.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mi nashukuru Mungu, ijakuwa rahisi. Washiriki na mchungaji walikuwa wanatembea kwa nyumba, walinipata tu ghafla, so ikabidi tu nimekubali Mwenyezi Mungu, na nashukuru juu ya hiyo, juu mamangu alikuwa ameshindanga kuniambia nafaa kubatizwa, nafaa kubatizwa, nashinda nikipostpone, lakini raundi nilisema ndaenda, na nashukuru kwa hiyo, na nashukuru pia amenilinda wiki mzima. Namrudishia tu shukurani, mbarikiwe. Kwa majina ni Sabrina Lumwachi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Eugene Orege. Mimi nataka kumshukuru Mungu kwa kunifikisha siku ya leo, na ni hayo tu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Newton Sore. Nimekubali kufufuka tena, lakini kwa hiyo maji sio rahisi. Si rahisi, nilikuwa naogopa, lakini step ya kwanza nikakubali tu nikaingia. Ni hayo tu.
Tuwapigie makofi mazuri jameni. Geukeni pande. Geukeni pande. Shemasi, ulikuwa mmoja kwa walimu wa darasa. Darasa ilikuwaje? Sema kitu baba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hao vijana walikuwa vijana wenye nguvu. Wakati walikuwa kwa kilasi walishika maneno ya Mungu vizuri na wamekubali kufa na kufufuka na Yesu. Na tunawaombea tena wazidi kushika neno la Bwana. Ni watu mbarikiwe sana.
Amen. Tuinue mikono zetu mbele za Bwana, tutataja neno moja kwa jamii ambayo imekuja katika huduma wetu, kwamba Bwana akawainua, akawatende mazuri, akaweze kumama. Baba nikushukuru, Bwana nikuabudu, Baba nikusifu. Bwana wewe ni mfalme. Asante Bwana, unaweza, unastahili, unaabudiwa mfalme wakati wa leo. Bwana twaja mbele zako jioni ya leo mfalme, twanyenyekea miguuni pako. Haleluya, unaweza Bwana, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, wamesimama kwa madhabahu watoto wako mfalme, ambao wamekubali kufa na kufufuka pamoja nawe mfalme. Sasa hivi naweka mikononi mwako, na waombea katika jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, kwamba Bwana utawalinda, utawatunza, baraka za Kristo zikae mikononi mwako Baba. Asante kwa neno ambao Bwana walisikia wakakubali mfalme ya kwamba watakufa na kufufuka na wewe. Ndio sasa Bwana atawakabidhi mikononi mwako, walinde Bwana, waongoze katika huduma huu. Ninawaombea kwamba baraka za Bwana ziandamane pamoja nao, wasimamizi wao na waombea wakaweze kubarikiwa. Baba mbinguni, nakataa nguvu zote za giza, mapepo ambayo inarudisha watoto wako nyuma. Bwana inakuja tena inaanza kuwahubiria tofauti. Nakemea mapepo haya yote, haribu nguvu zake zote, vunja mamlaka zake zote katika jina la Yesu, toka! Bwana wa majeshi, bariki jamii hii Bwana, inua jamii hii, watende mazuri, maana unaweza. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Bwana wabariki.